Ya ndugu msikilizaji, tuendelee na sehemu yetu ya pili mpaka tamati. Usichoke kusikiliza na imani utajifunza mengi kupitia hadithi hii. Niendelee tulipoishia kwamba babangu alikuwa ni fundi mfanisi sana. Mfanisi, alikuwa anatengeneza sana mambo ya redio haya, ma TV kwa kipindi kile. Nilikuwa mdogo sana nadhani, nilikuwa mdogo sana kama miaka 4 hivi. Basi nakumbuka tulikuwa na babu yetu alikuwa anaishi na bibi maeneo ya Ubungo Msewe kule, ya Msewe, kabla hujafika Msewe shule, kwa wale wanaopajua maeneo hayo nadhani wanaelewa. Babu alikuwa na wanaume wanne, ya sitoweza kuwataja majina, lakini walikuwa wanne akiwepo na babangu. Basi wale babu alikuwa na eneo kubwa sana pale, aliwapa kila mtu eneo lake la kujenga kama atakuwa na uwezo, ila kwa kipindi kile babangu alikuwa kidogo anajiongeza. Lile eneo basi alilopewa babangu ni kwamba alikuja kujenga vyumba viwili vya kujishikiza hiki, huku akiwa amepangisha, alikuwa amepangisha maeneo ya Baruti, Kimara Baruti, ila kazini kwake ilikuwa ni pale Kibo, Kimara Kibo pale, kama unaelekea Ubungo msikitini, msikiti wa Kibo pale. Tuliendelea kuishi kwa furaha. Baada ya miaka ilivyozidi kusonga mbele, babangu alipatwa na ugonjwa. Na ni kwa mimi kwa kipindi kile mpaka leo nilikuwa naambiwa tu alikuwa anaumwa na ni tumbo. Tumbo lilikuwa limemshika. Manake kwa sasa hivi wanavyonielekeza kwamba ni mzee alikuwa anapambana sana na kazi, anapiga sana kazi, kwa hata muda wa kula sometime inashindikana yani kwenda kutafuta chakula. Alikuwa busy sana, alikuwa anapenda sana kazi yake. Basi baba aliumwa, nakumbuka miaka ile tulimsafirisha mimi, mama na ndugu zake baadhi, wengine walibaki nyumbani. Tulimpeleka huko Morogoro, sehemu fulani anaita Mvomero, huko Makuyu ndani ndani, wale wakazi wa Morogoro. Baba aliumwa pale, nadhani hakukaa kuchukua muda mrefu. Mungu alimpenda babangu na alimchukua kiumbe wake. Kiukweli sikuwa na maumivu kwa kipindi kile kwa kuwa nilikuwa mdogo, nilikuwa sielewi. Licha kumuona mamangu tu akiwa analia, aligaragara kwa kuondokewa na kipenzi chake, nguzo ya familia. Maana ile ndio ilikuwa ndio nguzo ya familia. Maisha inauma sana. Yaani nikikumbuka story ninazohadisiwa, ndugu msikilizaji, nauma. Nadhani kwa wewe uliyepatwa na msiba unajua nini namaanisha. Inauma sana. Basi baada ya mazishi, tulimaliza mazishi tukarudi Dar. Baba alikuwa kidogo na malimali kidogo, alikuwa na baadhi ya vitu ambavyo ameweka kwa mama yake. Kulitokea na ndugu ambao walikuwa na tamaa.